Kulingana na waziri wa afya katika kaunti ya Murang'a, asilimia 60 ya watoto wanaozaliwa katika kaunti hiyo hukumbwa na maambukizi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ambayo husababisha vifo vya watoto zaidi ya 2,000 katika kaunti hiyo. Takwimu zikionyesha kuwa idadi kubwa ya watoto kote duniani hufariki kutokana na ugonjwa huo.
In Murang'a County, we are seriously committed to the universal health coverage, and this is one of the activities that will still help a lot.
Lakini sasa ni afueni kwa wakazi wa Murang'a, kwani visa vya watoto kuaga kutokana na ugonjwa huo huenda vikapungua baada ya kampuni ya Philips kubuni kifaa hiki kilicho na uwezo wa kubaini ugonjwa wa mapafu katika mwili wa mtoto pindi tu kinapowekwa katika kifua chake.
One of the challenges that the medics in Kenya face is the late detection of pneumonia. So in this case, actually via community health workers, by simply strapping this device to the baby's chest, they can pick up early detection of pneumonia, or actually early detection of symptoms of pneumonia, and of course can refer it on time to the nearest facility.
And we are going to extend this program from Murang'a to other countries, to other counties in central Kenya, Nyanza, Coast, and we make sure that no child in our republic dies because we have not been detected of pneumonia early enough.
Mradi huu unatarajiwa kutekelezwa na walimu wa chekechea, maafisa wa afya pamoja na wahudumu wa afya ya jamii ambao wanapaswa kuwasilisha watoto hospitalini watakaopatikana kuwa wana ugonjwa huo. Bosco Marita, Runinga ya Citizen.